Hivi unajua kupenda bwana? Bwana, kupenda sio kitu cha kawaida. Kupenda bana, hauangalii kwa kitu hiki kina madhara au kitu kile hakina madhara. Bana, story kubwa ambayo inatembea katika mitandao ya kijamii ni story ambayo inamhusisha huyu shabiki wa Diamond Platnumz au DP. Bana, DP bana amekuwa akijizolea kila siku mafans au wafuasi wengi sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika jamii zetu. Kwa hiyo sasa kumetokea na huyu mshabiki ambaye ameweza kujichora tattoo ya familia ya Diamond Platnumz. Nikisema familia ya Diamond Platnumz namaanisha kwamba Diamond mwenyewe, mamake mzazi wa Diamond Platnumz, dadake wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Esma, lakini pia kuna kakake wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo familia nzima ya Diamond Platnumz ameweza kuichora kupitia mwili wake kama unavyoona maeneo ya tumbo hayo. Hiyo ni picha Diamond unayoiona, picha mamake Diamond, kaka wa Diamond, dada wa Diamond. Kwa hiyo ni mapenzi makubwa sana ambayo ameonyesha huyu mtu mzima mpaka amemvutia mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kumposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia Harmonize ameweza kucomment baadhi ya watu ambao wanasema kwamba mbona wewe hatujaona kuona mashabiki zako wakichora picha yako. Kwa hiyo ameanza kuongea maneno fulani kama ya shit hivi, lakini Diamond hajajibu kitu chochote kile mpaka sasa, ingawa Diamond Platnumz ameweza kububujikwa na machozi kutokana na huyu mshabiki ambaye alivumilia maumivu. Imagine unavumilia maumivu ya kuchora tattoo. Tattoo bana sio kama unabandika. Tattoo bana kuna kifaa maalum ambacho kinapita kwenye mwili wako, kinakuchola chola, kinakuchoma choma, kinakuumiza. Kwa hiyo sasa ukuvumilia picha za watu zaidi ya watatu katika familia ya Diamond Platnumz ni maumivu yaliyoje. Kwa hiyo jamaa alijipanga kisaikolojia, lakini pia jamaa alijipanga kuvumilia maumivu ambayo atakwenda kuyapata. Ndio maana Diamond Platnumz ameweza kuumia na ameweza kububujikwa na machozi kutokana na huo upendo ambao ameonyesha huyu mwamba kutokea jijini Dar es Salaam. Dondosha comment katika comment section. We call me back OTKI, OTK Classic TZ. Je, wewe una uwezo kumchora mtu au msanii yoyote yule, awe Alikiba au Harmonize au Rayvanny, kwa kuwa unampenda, yani unampenda, una mahaba naye, upo tayari kuchora familia yake katika mwili wako au upo tayari kuchora picha yake katika mwili wako? Ingawa kwa Harmonize alichora picha ya Magufuli na picha na masuala mazima ya sign ya Diamond Platnumz katika mwili wake. Je, kwa upande wako wewe mpenzi mtazamaji wa Basic Super TV, hicho kitu unakiweza? Dondosha comment yako katika comment section. Kwa mimi upande wangu siwezi kabisa. Vipi kuhusiana na upande wako mpenzi mtazamaji wa Basic Super TV?
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.